Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa ya Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tazungumzia kuhusiana na fadhilatu ashri Dhilhijja, ubora wa siku 10 za mfunguo tatu, kwa sababu tunavyozungumza tumeshaingia katika kumi hilo la mfunguo tatu. Kwa hiyo hapana budi tuelezee matukufu yaliyo ndani ya siku 10 za mfunguo tatu. Ubora wa siku hizi ameueleza mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema walfajiri walayalin ashri, na hapa kwa alfajiri walayalin ashri, na masiku 10 ya mfunguo tatu, na hapa kwa alfajiri na hapa kwa masiku 10 ya mfunguo tatu. Washafi walwatri, na naapa kwa viwili viwili, walwatri na kimoja kimoja. Wanachuoni katika majina mawili haya wamefafanua kwa namna mbalimbali. Washafi amefasiri mwanachuoni mmoja ashafi hivyo viwili viwili, ai Adamu wa Hawa, yani Nabiullahi Adam na mkewe Hawa, Walwatri ai Allah, na witri ni mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maneno ya Mtume aliposema inna Allaha witrun yuhibbul witra, Mwenyezi Mungu ni witri, anapenda witri, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Waqala Ibn Abbas, na Ibn Abbas amesema ashafii kullu salatin tusalla rak'ataini au arba. Ashafii hivyo viwili viwili ni kwa kila swala ambayo inaswaliwa rakaa mbili au rakaa nne. Walwatri kullu salatin tusalla thalatha, na watri witri hapa nakusudia kila swala ambayo inaswaliwa rakaa tatu. Wa hiya almaghribu, nao ni magharibi. Walwatri wayuqalu washafi, husemwa vile vile hiyo ashafi asamau wal ardhu, ni mbingu na ardhi. Pale Mwenyezi Mungu anasema naapa kwa alfajiri na masiku 10, na naapa kwa viwili viwili. Hivyo viwili viwili anasema asamau wal ardhu, ni mbingu na ardhi, wa dunia wal akhira, na dunia na akhira, wal jannatu wan nar, na pepo na moto, wal arshu wal kursiyu, na arshi na kursi, washamsu wal qamar, na jua na mwezi, wal untha wadhakar, na mwanamke na mwanaume, wal mu'min wal kafir, na mu'min na kafir. Hivyo ndio viwili viwili ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevikusudia. Wal hadith, na hadithi inayojulisha ubora wa masiku haya, ma kharaja al-Bukhari, ni ile hadithi aliyoitoa Imam Bukhari kutoka katika hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ayamin alamalu salihu fiha ahabu ila Allahi min hadhihi alayam, hapana katika masiku matendo mema ndani ya masiku hayo ahabu ila Allah, yanapendeza mno kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi alayam, kuliko masiku haya 10, yani ayamul ashri, yani masiku haya 10. Qalu ya Rasulallah, alipotoa maneno hayo maswahaba wakasema kumuuliza Mtume, ewe mtu wa Mwenyezi Mungu, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi, hata mtu akipigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, ina maana hawezi kufika ubora wa masiku haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Qala, akasema Mtume, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi, hata mtu anayepigana jihadi katika kuigombea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kufikia ubora wa mtu aliyefanya amali ndani ya masiku haya 10. Mtume akavua akasema, illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji bidhalika bishaiin, isipokuwa akavua jihadi moja tu. Kuna dizaini ya jihadi hiyo, hiyo ndio bora kuliko jihadi nyingine. Akasema ila jihadi ambayo ametoka mtu yeye mwenyewe nafsi yake na mali yake, katoka na farasi wake na pesa zake na panga zake na zana zote za kivita, halafu akapigana, akapigwa vitu vyote vikateketea, mali zote zikateketea, nafsi yake ikateketea. Ndio Mtume anasema thumma lam yarji min dhalika bishai, kisha hakurejea na hivyo vitu alivyokwenda, hapakurejea na chochote. Kwa hiyo ni zaidi hiyo ya jihadi kama hiyo ndiyo ambayo kidogo inaweza ikafanana au ikazidi amali ya mtu aliyefanya amali hiyo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja na ndani ya masiku haya 10. Wakala Limamu Zainuddin Abi al-Farji Abdurrahman ibn Shihabuddin ibn Ahmad ibn Rajab al-Hanbali al-Baghdadi, amesema mwanachuoni huyu, waqad dalla hadha alhadithu ala anna al-amala fi ayamihi ahabbu ila Allahi min al-amali fi dunya min ghairi istithnai. Anasema hakika hadithi hii imejulisha ya kwamba matendo yoyote katika masiku ya dunia hayawezi kuchukuliwa kwamba yana ubora mkubwa kuliko matendo yanayofanyika katika masiku haya 10. Lamma qala nabiyu, pale aliposema Mtume, ma min ayamin, hakuna masiku, alamalu salihu fiha, matendo mema ndani yake, ahabu ila Allah, yanapendezwa kwa Mungu, min hadhihi alayam, kuliko masiku haya. Thumma stathna aljihad alwahid, kisha ndiye akavua jihadi ambayo ni jihadi maalumu, jihadi ya pekee ambayo hiyo ndiyo afdalul jihad, ndiyo bora ya jihadi, lilladhi kharaja binafsihi wa mali, ya huyo aliyetoka kwa nafsi yake na mali yake, thumma lam yarji min dhalika bishain, kisha hakurejea na hivyo vitu na kitu chochote. Wa amma baqiyatul jihad, ama baki za jihadi nyingine, fa innal amala fi ashri dhilhaji afdal, hakika matendo yanayofanywa katika masiku haya 10 ni bora kuliko jihadi hizo. Wa fima warada fi ashri dhilhijja, na katika mambo yaliyopokewa katika ubora wa hizi siku 10 za mfunguo tatu, inna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala taqabbala taubata Adam, Mwenyezi Mungu amekubali toba ya Nabiullahi Adam alayhi salam, wataba alayhi biarafa, na alimsamehe pale Arafa, liannahu i'tarafa bidhambi, kwa sababu Nabiullahi Adam alikiri kwa makosa yake. Wafihi, na ndani ya masiku haya 10 ya mfunguo tatu, wajada Ibrahimu al-Khalil, alikuta Ibrahimu ambaye ni rafiki wa Mungu alayhi salamu, al-khula, ndio wakati amepata urafiki. Wajada Ibrahimu al-Khalilu al-khullata, alipata Ibrahim, alipata urafiki na Mwenyezi Mungu katika siku hizi 10. Fabadhala malahu lidhifan, akatoa mali yake Nabiullah Ibrahim kwa ajili ya wageni. Wawaladahu, na akamtoa mwanawe lilqurban, kwa sababu ya qurbani, kujikurubisha kwa Allah. Mwezi kama huu na masiku kama haya ndiyo ambayo Nabiullah Ibrahim alitaka kumchinja mwanawe Ismail. Wakabilahu Rahman, na Mungu akamkubalia, ndio akampa kondoo kutoka peponi kwa ajili ya kumkomboa Ismail. Wafihi bana Ibrahimu al-Khalil al-Kaabata sharifa, katika ndani ya masiku haya 10 ndio amejenga Nabiullah Ibrahimu kuijenga al-Kaaba tukufu, kama qala Allahu ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wa idh yarfa Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail Al-aya. Anasema kumbuka pale aliponyanyua Ibrahimu kuta za Alkaaba akiwa na mwanawe Ismail, mpaka akaomba dua, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ilikuwa ujenzi huo ulikuwa katika masiku haya 10 ya mfunguo tatu. Wa fihi akrama Allahu Musa alayhi salam, na ndani ya masiku hayo 10 amekirimu Mwenyezi Mungu kumkirimu mtume wake Musa alayhi salam bil munajat, kwa kunong'ona naye. Amemuita Al-Kalim, aliyezungumza mno na Mungu. Ameanza kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabiullahi Musa ndani ya masiku haya 10 ya mfunguo tatu. Wa fi nazalat ala Daudi al-maghfira, na katika masiku haya 10 ndio ulishuka msamaha juu ya Nabiullahi Daudi. Na Mtume akasema afdalu ayami dunia ayamu dhilhijja, bora ya masiku ya dunia nzima, masiku ya dunia nzima basi sio bora kuliko masiku haya masiku 10 ya mfunguo tatu. Ndugu zangu watukufu watazamaji, tutakuja kuendelea kueleza faida zinazopatikana ndani ya masiku haya 10 ya mfunguo tatu, kwa sababu siku hizi zimekuwa ni bora kwa sababu ndani yake kuna ibada 4 zinaweza zikafanyika katika mwezi huu. Inapatikana swala ndani ya mwezi huu, inapatikana swaumu ndani ya mwezi huu, inapatikana zaka ndani ya mwezi huu, inapatikana hija pia ndani ya mwezi huu. Miezi mingine huwezi ukapata nguzo hii ya hija ila katika mwezi huu, Na haziwezi kukutana nguzo nyingi kama vile zilivyokutana katika mwezi huu. Mtu anaweza akatoa zaka au sadaka ndani ya mwezi huu, akaswali kwa sababu swala ni siku zote zimekutana ndani ya mwezi huu. Kwa ndugu zangu, na akahiji kwa sababu ndio mwezi wa hija pia. Kwa hiyo hayo yanaonyesha ubora wa masiku haya 10. Kwa hiyo tukithirisheni istighfar, swalatu ala nabii, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuleta tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, ndio wimbo unaohitajika ndani ya masiku haya 10. Kwa machache haya yatosha, billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa ila liqa.